Suma akaona kwamba sometimes kuna vitu haviendi. Kuna shows zilikuwa zinatukosa kwa sababu mimi niko labda na mitihani. Suma kuna kimeo kimetokea lakini sipowezi kuja kwa sababu ana mtihani. Akaona huyu mwenzangu ana future yake. Akimaliza hapa atatafuta kazi. Mimi nitafanya nini? Akaamua kujiongeza. Kwa akaanza kutoa nyimbo zake, baadaye ndo hivyo hivyo. Basi bosi naye akaona mbona mueleweki huyu anatoa za kwake, wewe hivi na hivi, unaangania kundi na kwaje? Basi bosi akachomoa, kwa kila mtu akaamua apambane na hali yake.
So, wakati alivyoamua hivyo kwamba anatoa ngoma zake, alikwambia kwamba bwana, mimi nimeanza kurekodi kama solo, au ulikuwa unakutana na vyuma tu hewani?
SUMA ndugu yangu ni mtata sana. Alikuwa analalamika tu baadhi ya vitu, lakini kuhusu kutoa ngoma hakuniambia. Hakuniambia mimi.
Kwa hiyo ulikuwa unakutana na chungwa tu linapepea linamtafuta chenza.
Lakini kabla ya chungwa kuna vitu tuliongea kwamba sasa bana sikiza bana, mimi nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. And then all of a sudden chungwa hilo hapo. Na chungwa ilikuwa ni kitu kweli kweli mpaka kesho.
Chungwa was an anthem.
Yeah. Yaani vibaya sana. Alafu ndio ilikuwa mwaka 3 mimi ndo namaliza chuo. Niko mwaka mwisho mitihani, mimi nikalia hapa. Kundi linavunjika. Hapo nina girlfriend wangu wa chuo nimeachana naye. Yaani na girlfriend, yani hey,
Umeachana naye au amekuacha?
Eh?
Umenisikia?
Hivyo hivyo. So, yes, kwa sababu pia nilikuwa na PC nyingine pembeni.
Nilichokisema mimi?
So mambo yalikuwa ni mengi ujana, yani. So yeah, it was a very lakini nashukuru Mungu nilitoboa nikafaulu.